Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii kutoka WCB Wasafi Mbosso amefunguka kwa waandishi wa habari na kusema kuwa msanii Rich Mavoko ambaye amekuwa akitangaza kuwa WCB wanafanya kazi ya unyonyaji kwa wasanii wao ni uongo, na kama kweli basi aje na kitu cha kuthibitisha maneno yake kama ni kweli. Mbosso anasema kuwa kwa muda wote aliyokuwa akifanya kazi Wasafi mpaka sasa anaona kabisa kuwa hajarudisha hata robo ya kile alitakiwa kukirudisha kwa mambo ambayo amefanyiwa na WCB Wasafi kwa muda wote. Amesema mimi tangu nianze kuingiza kazi Wasafi sijaona kama nimerudisha mema niliyofanyiwa na WCB. Ile hela walioiwekeza kwangu bado sijarudisha, hivyo nikiambiwa kuwa ninanyonywa, kwa kweli binafsi nitakataa, kwa sababu naona mimi ndio ninawanyonya wao. Kwa hiyo unaponiambia kuwa Mbosso ananyonywa WCB, basi ujue lazima huyo mtu anabidi aje na ushahidi kuwa ninanyonywaje. Wasafi na wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanya kazi chini ya lebo hiyo, lakini Rich Mavoko ni msanii wa kwanza kutoka WCB Wasafi, huku akisema kuwa sababu kubwa ni unyonyaji unaofanywa na Wasafi katika kufanya kazi na malipo kwa wasanii hao. Hiyo ndo ambayo kauli ameitoa Mbosso baada ya kusema kwamba yeye haoni kabisa kama ananyonywa na WCB Wasafi, badala yake Mavoko ambao amesema hivyo inabidi alete ushahidi kuthibitisha hilo ambalo ameliongea. Kwa upande wako una maoni gani? Unafikiri wasanii wa Wasafi kweli wananyonywa au unafikiri kwamba Wasafi ina play part kubwa katika kusaidia wasanii wake ili waweze kufika mbali zaidi, na kauli ya Richard Mavoko haina ukweli wowote?
Mwendokasi TV, we run together.